Pamoja nami. Bwana Yesu, siwezi nikasikia habari zako, siwezi nikapokea maarifa yako nikabaki vile vile. Kusikia kwangu kunanipeleka hatua nyingine, kunanipeleka utukufu mwingine, kunanipeleka kiwango kingine. Maisha yangu hayatakuwa vile yalivyokuwa, utumishi wangu hautakuwa vile ulivyokuwa. Kwa namna yoyote ile, sikuzaliwa wala sijabaki hai mpaka sasa ili maisha yangu yawe vile vile. Nililetwa duniani kwa sababu Mungu alipendezwa na maisha yangu na aliona na mchango nitakaoachilia nikiwepo duniani. Ninakiri kwa midomo yangu, ninakiri kwa midomo yangu kwamba maisha yangu yamejaa matunda, yamejaa matokeo, yamejaa matokeo makubwa kwa jina la Yesu. Sitakuwa vile nilivyokuwa. Chochote ambacho niliandikiwa na Bwana kama baraka yangu, kama mema yangu 2022 nakipokea kwa jina la Yesu. Hayupo wa kuzuia, nakipokea kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Mpe Bwana makofi. Amen. So tuendelee na pale tulipoishia jana. Kwa wale ambao tulikuwepo jana, wewe ambaye ulikuwepo, naamini utafanya mpango uhakikishe kile ambacho ukikosa unakipata. Alright. Tusome kwanza andiko hili kwa pamoja. That's fine. Tusome andiko hili kwa pamoja. Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 4 na wa 5. Alafu tuendelee. Hili ndo andiko ambalo linabeba somo letu pamoja na lile la Warumi nilitamka kule mwanzoni. Yeremia 1:4 mpaka 5. Yeremia 1:4 mpaka 5. Maneno Mungu anasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa neno lile nabii wa mataifa tunaposoma sisi sasa kwa mujibu wetu, kila mmoja anaweza akasoma kwa eneo lake. Kama anaona amewekwa awe mwalimu, amewekwa awe mfugaji, amewekwa awe mkulima, amewekwa awe mwalimu, vyovyote vile anaweza akaweka hapo. Sasa naomba tusome kwa pamoja kutoka pale mwanzoni. 1 2 3, let's go. Okay, tuanze upya taratibu. 1 2 3, twende. Na. Sasa hapo unaweza ukatamka chochote kile ambacho unajua Mungu amekuweka kwa ajili ya hicho. Si ndio? Kile ambacho unakisikia ndani, hata kama hujawa, unatamka nimewekwa ili niwe hivi. Amen. Amen. Shujaa mmoja, amen. Sijakusikia ujue. Amen. Alright, Mungu akubariki sana. Sasa tutembee kidogo twende pale ambapo tuliachia jana. Jana tulikuwa tunatazama sababu za kwa nini tuzifikie hatima zetu. Kwa nini twende mpaka tulifikie kusudi letu? Kwa nini tutembee mpaka kila ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yetu kipate kutimia? Tuliangalia sababu ya kwanza ikawa hayo ndiyo matarajio ya Mungu muumbaji. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, sababu hiyo ya kwanza ilikuwa na vitu vyake ambavyo tulinyambulisha kwa ndani. Sababu ya pili ikawa ni kufikia hatima zetu ndo fahari ya kuishi kwetu duniani. Amen. Kwamba kama Mungu anakusaidia umefikia hatima yako, yani kuna hali fulani ndani Mungu anaiweka, unasikia kweli hata Mungu atakuwa anajivunia mimi, lakini maisha yawe hayaendi, chochote unachokifanya hakiendi, inakatisha tamaa. Alafu tukaenda namba 3 tukasema ili kuacha mguso mwema kwa vizazi vinavyokuja nyuma yetu, si ndio?
Alafu hapo tukaandika hoja mbili tatu. Ya kwanza ilikuwa kwamba kizazi kinachokuja kinategemea nguvu ya kizazi cha sasa, sawa? Maanake sisi kama hatuna uwezo wa kuzifikia hatima zetu, wale wanaokuja ndio watavurugwa kabisa, kwa sababu hawana kitu chochote cha kwenda kukirejea na kujifunza. Alafu hoja ya pili ikawa ni nini? Ya, kizazi kijacho kinaweza kuelekea kokote ikiwa hakijakaa na watu ambao wamezifikia hatima zao. Yaani kama kizazi hiki sasa hivi hakijakaa na mchungaji, hakijakaa na mama, hakijakaa na baba, hakijakaa na kaka ambaye amefikia kusudi la kuwekwa kwake duniani, ni rahisi kuchukua mwelekeo wowote na kudhani ule mwelekeo ni sahihi. Lakini kijana wa sasa au chipukizi wa sasa akiwa exposed, akikaa na mtu ambaye ameifikia hatima yake au yuko kwenye hatima yake, yani yuko kwenye kusudi ambalo aliumbiwa na anapambana na anaviona vitu vinatokea, ana mfano wa kuigwa, ana mfano wa kuutazamia na kusema mbona fulani alikuwa hivi, lazima na mimi nimuone Mungu wa fulani. Amen. Mnanipata watu wa Mungu? Kwa sisi ni mtaji wa watoto wetu, sisi ni mtaji wa vijukuu vyetu. Watoto wetu hawana mtaji mwingine wowote. Miaka hii inashangaza kidogo, wakati mwingine kuna mambo ni magumu. Inawezekana kwa sababu ya changamoto tu za maisha, labda sioni kama ni sawa. Kwa mfano, mtoto kwa level ya primary school kwenda boarding, hakai na wazazi, sioni kama ni sawa. Inawezekana katika mazingira ya changamoto, kwa mfano baba anafanya kazi, mama anafanya kazi na hawana mtu wa kuangalia wale watoto nyumbani. Inawezekana katika hayo mazingira ni sawa mtoto wa primary aende boarding, lakini kwa namna yoyote ile, kama nafasi inaruhusu, si sawa. Kwa sababu fikiria, katika huo umri ndio umri wa kucapture vitu kutoka kwa mtu pasipo kuhoji. Kuna umri ambao ukifika mtu anahoji vitu, anauliza mara mbili mara mbili, hiki kina maana gani? Mnaelewa hii miaka yote ya kuanzia kutoka mwaka mmoja mpaka miaka tuseme miaka 25 huko, watu wengi sana wanakuwa wanachukua vitu kwa mihemko na nini, uwezo wa kuhoji unakuwa uko chini sana. Wachache sana wanatokea kuwa na neema. Kwa mfano hata ule umri tunaosema ni umri wa mtu mzima, kwa maana miaka 18 ameshakuwa sio mtoto tena, huyu ni mtu mzima. Miaka 18 hapo mpaka atembea afike 25, ni wachache sana ambao wanakuwa na ule uwezo wa kuhoji vitu akajua hivi na madhara. Sasa kama mtu amekaa na wazazi wake wanamlea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, miaka 6, miaka 10, analelewa tu, anawaona, wanaomba, wanafundisha neno. Uwezo, ile capacity ya kuhoji vitu, ule uwezo wa kuhoji vitu unakuwa ni mkubwa. Naeleweka? Nyinyi mnaelewa kwamba walimu ni walimu tu. Walimu ni walimu tu, watafundisha kwa sehemu yao kile ambacho kiko kwa mujibu wa syllabus. Halafu atakuwa amemaliza. Nani anamsaidia mtoto huyu ajue kwamba yeye atakuja kuwa hivi kesho na anatakiwa awe hivi, anatakiwa awe hivi? Nani wa kumfunza mtoto maadili mema? Na kuna wengine mtoto akisumbua tu anasema tampeleka shuleni wakahangaike naye wale. Huyo ni mtoto wako, ni damu yako hiyo. Omba Mungu akupe neema ya kumlea. Amen. Hoja yangu hapa ni nini? Ni kwamba mtaji wa watoto wetu hawa sio mtu mwingine, ni wewe na mimi. Wanangu mimi mtaji wao namba moja sio bibi, sio babu, sio yeyote, ni mimi. Ndio mtaji namba moja. Kwa hiyo kizazi hiki cha sasa kama hakina kitu chenye nguvu kutoka kwa wazazi wao, kadri kinavyoenda kinapotea, na watoto watakaozaliwa kwa hiki kizazi ndio wanapotea zaidi, kwa sababu hawajui chochote. Mungu atusaidie tuishi kama watu ambao tunajua tumebeba kitu ndani yetu. Amen. Namba tatu hapo, namba tatu, kizazi kinachokuja kinaweza kuishia popote na kuridhika na lolote ikiwa hakuna watu waliozifikia hatima zao. Kizazi kinachokuja kinaweza kuishia popote. Hapo tunazungumzia hapo, yani kinaweza kafika popote kikakaa kikaridhika. Hiyo hoja iliyopita hiyo ilikuwa inaeleza mwelekeo, kinaweza kaelekea mwelekeo wote. Kizazi kinachokuja kinaweza kuishia popote. Kizazi kinachokuja kinaweza kuishia popote na kuridhika na lolote ikiwa hakuna watu waliozifikia hatima zao. Kizazi kinachokuja kinaweza kuishia popote na kuridhika na lolote ikiwa hakuna watu waliozifikia hatima zao.
Kwa nini sasa hivi nasukumwa niombe? Wakati mwingine si tu ile hali ya mimi mwenyewe nilivyojilea, ni yale niliyoyaona kwa watu walionilea kiroho. Sawa. Nilikuwa nikiwa naona unabii kutoka haikuwa shida, na tena unatoka unabii ambao hata ukiupima hivi umenyoka. Nilikuwa nikiwa naona nguvu za Mungu. Wakati mwingine hata mchungaji haiti watu mbele, lakini unashangaa watu wamejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ile kumbukumbu ile kuna wakati inanifanya niingie kwenye maombi hata kama nisingetaka nifanye nini? Niingie kwenye maombi. Sasa ninaelewa kwamba nikiishia hapa nilipo si mahali sahihi, kwa sababu ninaona namna ambavyo mchungaji alivyonilea alivyokuwa anakwenda. Mnanipata watu wa Mungu? Sasa kuishia mahali popote na kuridhika na chochote haiwi sawa kwangu kwa sababu ya ile historia niliyoiona. Ndivyo ilivyo na kwa watoto wetu. Watoto wetu kama kuna vitu wanaviona kwetu, wanaona kwamba mama anaweza kaingia kwenye maombi hata masaa 3 na hachoki, na akitoka hapo hayuko kawaida. Tayari akiomba nusu saa tu anaanza kusikia ndani anadaiwa. Mbona mamangu alikuwa anaweza hivi? Mbona babangu alikuwa anaweza hivi? Mbona wazazi wangu walikuwa hivi? Ndani unakuwa umemtengenezea deni. Kwa hiyo kuishia popote inakuwa si jambo linaloridhisha kwake. Kwa nini? Kwa sababu ameona mifano. Tusogee mbele kidogo, hoja nyingine hiyo itakuwa ni ya mwisho hapo. Kufikia hatima zetu. Kufikia hatima zetu ndio mtaji mkuu wa kizazi kinachokuja. Hoja hiyo inafanana kabisa na ile tuliyotoka kuizungumza ile ya kwanza. Kufikia hatima zetu ndo mtaji mkuu wa kizazi kinachokuja. Kufikia hatima zetu ndo mtaji mkuu wa kizazi kinachokuja. Kufikia hatima zetu ndo mtaji mkuu wa kizazi kinachokuja. Sijajua hapa tuko mchanganyiko, kila mmoja ametoka katika familia aliyotokea. Unajua, kwa kijana ambaye ametokea katika familia maskini, kuwa na yale mawazo ya kwanza kwamba kuna utajiri ni kazi sana, mnaelewa? Na vitu vingi anaweza kama anapambana naishia tu pale pale, hawezi kwenda zaidi ya hapo, kwa sababu maisha ambayo alikuwa exposed, maisha aliyolelewa, ameona maisha ya shida, wanakula kwa shida, wanalala kwa shida. Kwa hivyo tu ndio vitu ambavyo wanavijua. Lakini angalau kama ametoka katika familia ambayo walikuwa ni watu wapambanaji, wamesogea wakafika mahali fulani, ana kumbukumbu fulani, ana mtaji fulani kwamba no, mimi siwezi kuwa maskini kwa sababu tayari kuna kitu anakijua. Kupambana uchomoke hapo ulipo ukiwa huna reference yoyote, huna mahali popote pa kurejea, ni kazi. Na ndio maana tuna neno la Mungu hili linatusaidia kurejea kuwaona baba zetu namna walivyokuwa. Mnalipata? Lakini ufahamu kwenye neno la Mungu, neno la Mungu kwa maana hii Biblia, watu tunaowazungumza wengi hawapo sasa, si ndio? Wengi hawapo sasa. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao wapo sasa wajenge huo muunganiko kwamba neno la Mungu lilisema hivi na tumeona kwa fulani inakuwa hivi na mimi itakuwa hivi. Lisibaki neno la Mungu kama linajitegemea, zinakuwa kama habari za fulani. Kunakuwa na vitu ambavyo vinatokea pia kwa kizazi. So mwisho kwa leo, sababu ya kwa nini tunahitaji kuzifikia hatima zetu, mwisho ni namba 4 hiyo sasa. Kwenye hoja zetu kulikuwa na namba 1 na vitu vyake, namba 2 na vitu vyake, namba 3 na vitu vyake. Sasa namba 4. Kwa nini tuzifikie hatima zetu au kwa nini tuyafikie makusudi yetu? Ni ili kuthibitisha ukuu na nguvu ya kazi ya Yesu msalabani. Ili kuthibitisha ukuu na nguvu ya kazi ya Yesu msalabani. Ili kuthibitisha ukuu na nguvu ya kazi ya Yesu msalabani. Sasa ndugu zangu, kuna wakati neno la Mungu ukilisoma unashangaa sana. Kwa mfano, ninaomba kidogo nisome maneno haya ambayo yako katika kitabu cha Mathayo 27. Mathayo 27 anaeleza hatua zile za mwisho kabisa Yesu akiwa anateswa msalabani. Anaeleza hatua zile za mwisho wakati Yesu anateswa msalabani na anakata roho, kitu gani kilitokea? Mnanipata? Okay, na Yesu alikuwa anakufa kwa upande ule wa kibinadamu, sio kwa upande ule wa kiungu, kwa sababu kwa upande wa kiungu Mungu hafi. Okay?
Kwa upande wa mwili sasa, anapokata roho, asiyekuwa na dhambi na ambaye hakujua dhambi, nini kilitokea? Na je, sasa maisha yetu yanatakiwa yawe ya kawaida ikiwa anapokata roho kwa ajili ya dhambi zetu? Kwa sababu najua tunajua kwamba Yesu hakufa kwa ajili ya dhambi zake, kwa sababu hakuwa na dhambi, si ndio? Yeah. Alikufa kwa ajili ya maisha yetu, si ndio? Kwa shughuli yote pale msalabani ilikuwa kwa ajili ya dhambi zetu. Pamoja na kwamba wale Wayahudi wakati wanamuua wakati ule, kwa mujibu wa Yohana 5:18, walimuua kwa sababu alijiita mwana wa Mungu, na walimuua kwa sababu alivunja Sabato. Walifuatilia kukuta lile tendo la mara kwa mara la Yesu kuonekana anafanya vitu fulani vya makusudi siku ya Sabato, na akafuatilia akagundua anajiita mwana wa Mungu akijifanya kuwa sawa na Mungu. Wakamuua kwa sababu ya sababu hizo mbili. Lakini sisi tunaelewa alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Okay? Sawa watu wa Mungu. Kama alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, wakati anakufa pale msalabani nini kilitokea? Kama kuna kitu cha nguvu kilichotokea, maisha yetu yanatakiwa yawe. Okay. So, Mathayo 7, Mathayo 27, Mathayo 27 mstari wa 51. Ukianza ule wa 50 anasema naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Akaitoa roho yake, manake aliondoa yeye mwenyewe. Kwa alikuwa na mamlaka ya kuitoa, alikuwa na mamlaka ya kuzuia. 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Tukio la kwanza, pazia la hekalu kama hivi, palikuwa na pazia ambalo lilikuwa linamruhusu kuhani mkuu aingie patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo likapasuka kutoka kule juu mpaka chini, wakati Yesu amekata roho. Alafu anaendelea anasema nchi ikatetemeka. Nchi ikafanyaje? Ikatetemeka. Miamba ikapasuka. Miamba ikafanyaje? Makaburi yakafunuka. Ikainuka miili ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake. Maanake walikuja wakaungana naye siku sasa alipofufuka. Okay? Baada ya kufufuka kwake wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Hapa ndio huwa tunasema ulifanyika uhamisho. Yaani si unajua paradiso ile ya zamani, sorry. Nataka nisiende mbali sije nikakuchanganya. Unajua paradiso ile ya zamani au tuseme ile peponi ya zamani ilikuwa ni kwamba watakatifu wanakuwa kwa juu. Kama hivi tungesema ni hapa kwenye keyboard, alafu wale watenda dhambi wanakuwa kwa huko bondeni, ila hapa panakuwa na shimo linawatenganisha. Kwa hiyo hawa huku walikuwa na uwezo wa kuwaona wale kule. Sawa? Na hawa huku walikuwa na uwezo pia wa kuwaona wale kule ambao kwenye sehemu ya mateso. Okay. Sasa Yesu alipofufuka aliwahamisha ili wasionane tena. Na bado ingekuwa shida, kwa mfano mimi nimuone ndugu yangu yoyote ambaye alikuwa ni ndugu anateseka kule. Unaweza kutamani kule. Ibrahimu anasema vizuri, anasema shimo hili limewekwa ili sisi tukitaka kuja kwenu tusiweze, na ninyi mkitaka kuja kwetu tusiweze. Kwa nini hawa watake kuja kwao? Ni kwa sababu ya ile kuwahurumia hawa. Wangeweza kusema basi na mimi nikateseke hata siku moja kwa niaba ya hawa. Unanipata? Kwa hiyo Yesu hapa anapokata roho, ili eneo hili walilokuwepo watakatifu wote wakahamishwa ghafla. Wakahamishwa na makaburi yakafunguka huko. Alafu wakaanza kukatisha. Wakatoka hawa, wakaja wakaungana naye siku ya tatu. Na kwa sababu walikuwa wanakata roho, sawa? Wakaja wakaungana naye siku ya tatu. Kwa hiyo kwa muda wa siku tatu walikuwepo na hengi tu wanamsubiri bwana mkubwa. Wao wameshatoka. Alafu baada ya hapo wakaungana wakaenda mji mtakatifu kama ambavyo tunaelewa. Sasa kitu cha kunishika hapa ambacho ndio kimenifanya niende huku ni nini? Yesu anapokata roho, pazia la hekalu linafanya nini? Linapasuka. Alafu anapokata roho, nchi inafanyaje? Alafu anapokata roho, miamba inafanyaje? Unaelewa miamba, mwamba upasuke hivi. Lakini miamba inapasuka. Alafu anapokata roho, nini kinatokea? Miili ya watakatifu wengi. Okay? Inafanya nini? Inafufuliwa. Yaani watakatifu wanafufuka. Sasa kama Yesu wa jinsi hiyo ndiye ambaye mimi na wewe tumempokea na anakaa ndani yetu. Yesu wa jinsi hiyo amefanya makazi ndani yetu. Sisi maisha yetu yanatakiwa yawe ya kawaida tena?
Sisi hatima zetu zinatakiwa ziwe za kawaida, ni tupu, hazina kitu. Hapo ndipo unapokujia ubishi na hasira kwamba maisha yetu hayawezi kuwa ya kawaida kama Yesu tu kwenye kukata roho ilikuwa vile sembuse ukiwa ndani yako. Yaani ukiwa ndani yangu umefanya wewe ulipokuwa unakata roho miamba ilipasuka, nchi ikatetemeka, miili ya watakatifu ikatoka. Sasa leo umeingia ndani yangu. Na maandiko yanasema katika Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa, wote waliompokea aliwapa. Sasa kama nimepewa uwezo, huo uwezo nimepewa kwa ajili ya kuifikia hatima yangu. Amen. Na hapo ndipo inapokujia hasira kwamba mimi sipo duniani kwa ajili ya kuzurura wala kushangaa maisha ya wengine. Niko duniani ili maisha yangu yalete matokeo. Amen. Na wakati mwingine wewe uelewe, Mungu anatupigania mapigano makubwa, lakini lengo ni nini? Ili ajipatie watu wanaokuwepo tu duniani. Hapana. Ili wawepo watu ambao wanazifikia ndoto zao, wanazifikia hatima zao, wanafikia makusudi ya yeye kuwaumba duniani. Sasa tunapozifikia hatima zetu tunathibitisha ule ukuu wa kazi ya Yesu msalabani. Fikiria kwa mfano, mtu ametoka katika familia ambayo wote ni wachawi na wamewanga watu hapo, hakuna anayefanikiwa. Wamewanga watu hapo, hakuna anayeokoka akasimama katika wokovu. Wamewanga watu hapo kiasi kwamba hakuna ambaye anaweza akafanya biashara akafanikiwa. Alafu wewe ukatokea kwenye hiyo familia ukachomoka. Nini unatangaza? Unatangaza ukuu wa kazi ya Yesu. Amen. Unatangaza kwamba lile neno la msalaba lilikuwa na maana. Ule msalaba, nikisema msalaba sina maana ile alama ya msalaba inayovaliwa shingoni. Nikisema msalaba namaanisha kifo cha Yesu. Eh? Unamaanisha kwamba kile kifo cha Yesu msalabani hakikuwa cha bure, kileta matokeo. Na hapa watokee watu ambao watazifikia hatima zao, ili ijulikane kwamba Yesu msalabani hakufa bure. Watokee mabinti ambao wanafaulu katika maisha yao, watokee vijana ambao wanasoma na wanafanya vizuri katika masomo yao, wakiulizwa siri ya kufaulu kwao wanasema ni Yesu. Watokee wamama ambao pamoja na kwamba wao ni wamama, lakini wana uwezo wa kufanya biashara na biashara zinastawi. Kwa sababu nikwambie, sio wote tutathibitisha ukuu wa kazi ya Yesu Kristo msalabani kwa njia ya kushinda tu dhambi. Kuna wengine kushinda tu dhambi haitoshi. Yaani unaweza kama umeshinda dhambi ndio, lakini maskini wa kutupwa. Bado kuna eneo jingine watu wanataka waone madhihirisho yako. Unanipata? Unaweza kama umeshinda dhambi, lakini bado unakabwa usiku kucha na mpaka majirani wanajua muda fulani huyu wa lia anakabwa. Na ushawahi kuwasimulia kwamba mwenzenu nilikuwa nakabwa. Kama hilo eneo bado ni dhaifu, maana yake bado hawajaona ukuu wa kazi ya Yesu Kristo. Ukuu wa kazi ya Yesu Kristo unatakiwa uonekane katika kila eneo, kila eneo la maisha yako. Amen. Amen. Ya, kuna wenzetu wale ambao wamefanikiwa katika maisha, wana magari, wana nyumba. Sisi hatuoni kufanikiwa kwa vitu vya nje tu kama kufanikiwa. Sawa? Mnanipata? Kwa hata mimi hapa nikiwa na gari, nikiwa na nyumba, bado huko sio kufanikiwa. Kufanikiwa kuliko sasa kunaanza ndani. Unakuwa na uhusiano mzuri kati yako wewe na Mungu wako. Sawa? Ukishafanikiwa kwenye hilo eneo, kuwa na mahusiano yaliyo mazuri, na yanakuja kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, maana umerejea katika ushirika na Mungu wako. Ukishafanikiwa kwenye hilo eneo sasa na unaishi kama Mungu anavyotaka, sasa unaanza kupambana mambo yako yakae sawa. Kwa sababu ni kitu nilicho na huwa napenda kuambia watu, na nafikiri hata hapa pastor, kwa hizo sentensi ambazo walikuwa wanasema, maana yake ameshasema mara kadhaa. Ukishaona wokovu umeweza kwa namna kushinda matakataka hayo yote ya dunia, eneo la pili la kupambana nalo aisee ni maisha yakae sawa. Sawa? Yaani ukishashinda matakataka hayo, sio ya dhambi, sio nini, hatua inayofuata ambayo inabidi upambane nayo uweze ni maisha yakae sawa. Usiwe tegemezi, usiwe ombaomba, kwa sababu bado Yesu atadhalilishwa ukiwa hivyo. Nawafunza kwa sababu ninaamini wanaolipokea neno, lile neno lina uwezo wa kuwaweka huru, lina uwezo wa kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine kwa jina la Yesu. Na tunapofanikiwa katika hayo maeneo ndio tunathibitisha kwamba kazi ya Yesu msalabani ilikuwa na nguvu na inaweza kushinda chochote. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo wakati mwingine yananishangaza. Unajua ni mwaka gani? Nafikiri ni mwaka 2016 au 2017 nilienda nyumbani. So niko na ni wakati huo nilikuwa na gari yangu ya RAV4.
Kwa hiyo tunaonana ndugu zangu kule wanasema, umepataje gari? Alafu nafika Dar es Salaam napigiwa simu na shangazi yangu. Sasa wewe mdogo wako anasema wewe ni Freemason bwana. Nikamwambia, kwa nini? Basi. Kwani katika ukoo wenu nani ana gari? Akachukua na ule mtaa ule ambao ninatokea, ameuliza pia nani kwenye huu mtaa ana gari. Ameuliza kwenye ukoo wa babangu mimi nani ana gari. Kwenye ukoo wa mamangu nani ana gari. Ikaonekana hakuna. Sasa atakuwa ni Freemason yule. Kwa anawaeleza kwamba mimi hata siwezi kumsalimia yule, ni Freemason. Ni akili za kitoto. Niliposikia nikamwambia, hey, haya makubwa. Nalo. Kaendelea na maisha yangu. Sasa akaja kuwa na harusi yake, tukaja kuonana. Blaza wewe ndio blaza bwana. Wewe ndio blaza. Wewe ndio blaza. Ninamwangalia tu. Haya, wakauza eneo, eneo lilikuwa ni eneo zuri sana. Wakauza eneo. Nikamwambia hilo eneo msiuze nyinyi, msiuze eneo hilo. Kama vipi mimi na hela kiasi fulani, sina hela iliyotimilika, niwape hii hela. Tatueni hicho ambacho kinawakabili. Niwe kama nimewashikia eneo. Alafu mtanirudishia taratibu, lakini eneo msiuze. Toka huko. Wakauza. Nikaenda kwa yule aliyenunua, nikambembeleza, akamwambia hamna, lazima ulipe mara mbili. Kaenda nikakomboa lile eneo kwa sababu ilikuwa ni ukoo umezunguka, ni ndugu zetu tumezunguka hivi, afu huyo mgeni akaja akajichomeka kanunua hapo katikati. Nikamwambia fikiria hata wewe. Mna maeneo yenu kule. Ningekuja mimi ninunue katikati ya eneo lenu, ungejisikiaje? Hawa ni watoto hawajui chochote. Miaka mitatu iliyopita hapo akaanza kuongea, kweli tungejua blaza ndio blaza kwa kweli. Yule anaona mbali na nini. Nabaki tunawaangalia. Unajua kuna changamoto fulani hiyo, wakati mwingine unaweza ukashiba matunda, unaweza ukashiba magimbi, unaweza ukashiba mihogo, unaweza ukashiba ndizi. Inabidi ujiangalie sana, ujimonte sana, kwa sababu unaweza kukuta unaropoka ropoka vitu ovyo kwa sababu ya ile shibe. Kuna mambo yanataka kuyachekecha vizuri sana kama mtu mzima ambaye unaona mbali. Hata sisi hapa tunaamini kwamba Mungu anafanikisha. Lakini nikwambie, Mungu akianza kuachilia neema kwa baadhi ya watu, wengine wataanza kusema vibaya. Japo watu Bwana tuinue, Bwana tenda, tenda Bwana, tenda. Mungu akitenda, wengine wanaanza kuona kama vile kuna mkono. Sio kwa nini kuna ugonjwa, sio kuna ugonjwa umetokea wapi? Yaani mtu kuamini kwamba anayefanikiwa lazima awe ametokea kwenye hayo matakataka. Si ni nini hiyo? Baba yetu Ibrahim angetokea hata hapa Morogoro, serikali ingemuomba aondoke. Hata Ayubu ingemuomba aondoke kwa sababu alikuwa na mifugo ya kutisha. Ayubu kwa mfano alikuwa na mifugo ya kutisha. Kama angepitisha barabarani hapa, yaani kungekuwa na foleni sio hata siku tatu. Kwa sababu alikuwa ni watu wa mtu ana kondoo 7,000. Kondoo 7,000 unacheza. Kondoo 7,000 sio 700, 7,000. Mchezo. 7,000. Yaani hapa hapa na sambaa hivi unakuta peupe makondoo tupu pale. Bado hujaenda kwenye ngamia, hujaenda kwenye punda. Hujaenda kwenye farasi. Hujagusa kabisa masuala ya kuku. Na hujaongelea mifugo mingine hivi vidogo vidogo. Yaani mimi niwaambieni, hebu tuwasome watakatifu namna walivyobarikiwa ili akili zetu zibadilike. Unajua pia usipomwona Mungu kwa ukubwa huwezi kuomba kwa ukubwa. Amen. Na wanamwambia Mungu, anamwambia Yesu, kama ukichelewa kuja kunichukua, ukikawia tu Baba, mimi nataka nibarikiwe mpaka niwe najiogopa mwenyewe. Nisije nikasema hivi ni vyangu, niwe nasema ni vya kwako. Na inawezekana. Msingi ni kutoa tu, kumtolea Mungu kwa uaminifu. Mungu anabariki. Yeah. Na nimejiishia maisha hivyo, wakati mwingine unatoa huna hata kitu, unatoa tu, Bwana ni Mungu wa miujiza na anakuja anatenda huko. Saa nyingine anazuia magonjwa mwezi mzima hakuna ugonjwa unaopita. Yeah. Sasa magonjwa nayo yakifuliza matibabu kila wakati hela zinaisha. Kwa hiyo lazima tubarikiwe ili tuthibitishe kwamba kazi ya Yesu ilikuwa na nguvu. Lazima mimi niinuliwe na lazima wewe uinuliwe na Lazima pasta wetu ainuliwe kwa sababu tunataka tuthibitishe kwamba kazi ya Yesu ina nguvu. Yeah. Lazima wateule wainuliwe ili tuthibitishe kwamba kazi ya Yesu ina nguvu. Yeah. Unamwona binti mdogo tu anaendesha kagari, ameombwa huyo. Hivi kweli watu wetu wakimlilia Mungu hawezi kuwa na magari yao? Haiwezekani. Kwa sasa ndio tunakaa tunatembea na ameombwa huyo, ameombwa huyo, ameombwa. Tutajibidiisha. Hatuwezi. Ni kweli wapo waliohongwa wapo. Hatukatai, ila wote kwani wameombwa? Ni kupambana tu maisha, kuweka mikakati, tunaweka mikakati, kuinuliwa inawezekana. Kazi ya Yesu msalabani ilikuwa na nguvu, kama inapasua miamba ishindwe kupasua umaskini wangu. Eti kama miamba inapasuka, umaskini, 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 sijakusikia umaskini. Kama miamba inapasuka, hata umaskini lazima upasuke kwa jina la Yesu. Kama miamba inapasuka, nasema hivi, na hiyo hali yako lazima ipasuke. Kama miamba ilipasuka, na chochote kinachofuatilia maisha yako lazima kipasuke kwa jina la Yesu. Wewe ni shujaa, nimekuombea ushindi, haijalishi shetani anafanya nini, kutokeza ni lazima. Hilo halihitaji kikao na yeyote, kutokeza ni lazima. Hahitaji kujadiliwa na yeyote, kutokeza ni lazima kwa jina la Yesu. Shujaa mmoja aseme amina. Shujaa mmoja aseme amina. No, shujaa Bwana aseme amina. Kutokeza ni lazima, na haya maisha sio ya kukaa kinyonge. Hata unapoamka wakati mwingine unajipiga piga kifua kabisa, unatamka maneno, mimi sikuzaliwa kwa bahati mbaya wala siishi kwa bahati mbaya. Hivi ninavyoonekana hivi, hii sio kesho yangu. Kesho yangu inatisha. Unajinenea maneno wewe mwenyewe, sawa? Na unakasirika kabisa, kwa sababu kuna kitu ndani yetu huwa kinalala bila kusema kwa kumaanisha. Kwa unajiongelesha kwa kumaanisha. Lazima maisha yangu yabadilike, lazima hali yangu ibadilike. Mimi sikuletwa niwe mkosi, sikuletwa niwe bahati mbaya, sikuletwa ili nicheke, sikuletwa ili watu wanidharau, sikuletwa ili nilale chini, sikuletwa ili hali yangu iwe hivi, sikuletwa ili nitende dhambi, sikuletwa ili nianguke kwenye dhambi, sikuletwa ili nikwame, sikuletwa ili niishi kwenye ukame. Unakiri katika maisha yako unayo, haleluya. Unakiri. Eh? Na unajichukua hivyo sasa. Hata unapokwenda kulala unalala kama mbarikiwa, unalala kama aliyekubalika, unalala kama mwenye mamlaka, unalala kama mwenye nguvu. Thank you Jesus. Amen. Ukikata tu jicho pepo mwenyewe anachanganya naondoka. Haleluya. Nyinyi mnaonaje kwa mfano umeingia kwenye kambi ya jeshi afu afande akamwambia afu wewe. Nini kinatokea? Hata na wale ambao ni jasiri, kwa wale wepesi nini kinatokea? Nyinyi mnaelewa? Unachanganya unaondoka. Hapa watatokea mashujaa, watatokea watu ambao wataweza yale ambayo wasingeweza, watatokea watu ambao watafanya yale ambayo wasingefanyika, watatokea watu ambao watakimbiza ambavyo usingekimbizwa, watatokea watu ambao watadhibiti hali ambazo usingedhibitiwa kwa sababu ya kazi ya msalaba. Na watu hao miongoni mwao ni wewe, ni wewe. Ya, haiwezekani miamba ipasuke alafu huku kusiwe na matokeo. Makaburi yanafumuka alafu hakuna matokeo. No. Mtu mmoja aseme no. Yeah. Sema no. Mchungaji tafsiri yake no, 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 no. Hebu hii andiko hili kwenye kitabu cha Ufunuo. Thank you Jesus. Woo! Kitabu cha Ufunuo. Thank you Jesus. Huyu ndio Yesu wetu na anakaa hapa, anakaa mioyoni mwetu. Alafu mimi ni wa kawaida. Sisi tunakuja nalikandamiza usingizini mpaka linataka linaondoka linalotaka lenyewe. Fuma meno yatoke hapo. Wow. Yesu angekuwepo.